Mapema leo tumepata taarifa juu ya kifo ambacho kinamhusu director Nisher ambaye amefanya makubwa sana katika industry hapa ya Bongo Music na Bongo Movie vile vile. So taarifa hizi tumezipata kwa babake mzazi kabisa ambaye ni Prophet Joe Devi ambaye ana kanisa lake kule Arusha. So amethibitisha hilo kupitia mtandao wake wa kijamii ambaye ni Instagram na kusema kwamba kweli mwanae ambaye ni director Nisher amefariki dunia, mazishi na taratibu zingine zitafuata. Nikasema nisiishie hapo, nimvutie waya ambaye ni rafiki yake wa karibu kabisa Dogo Janja ili atupe taarifa za msiba zimemfikia akiwa wapi, lakini pia amezipokeaje yeye kama rafiki yake wa karibu.
Shwari?
Shwari bwana, kwema?
Kwema guda. Niambie mjua.
Tumeona taarifa za kifo cha director Nisher ambaye pia alikuwa ni rafiki yako karibu sana.
Yeah.
Sasa kwa ufupi kidogo, watu bado hawajaelewa imekuwaje. Tumeona tu baba yake Joe Devi ameposti kwamba mshikaji ametutoka na nini, lakini wewe kama rafiki yake karibu pia unaweza kutuambia ilikuwaje, au mara yako ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni lini?
So hizo taarifa unazoniuliza ziko deep sana mzee wangu. Nakuja hizo ni taarifa za msiba. Kwa hiyo kama baba ameshaongea ametoa taarifa, nadhani mengine watawajulisha zaidi. Lakini ni msiba ambao umenigusa na ni msiba ambao unanihusu pia.
Sawa, kwa hizo taarifa wakati zinafikia wewe ulikuwa maeneo gani?
Si mzee wangu. Tuseme tutacheki tena mzee wangu. Maana yake mimi siku fresh sana. Unajua alikuwa mwanangu sana. Tutazungumza wakati mwingine.
Sawa basi, pole sana Janja.
Hamna neno.
Huyo alikuwa ni Dogo Janja, tumezungumza naye hapa kwa uchache, japo taarifa hizi anasema hana full details kuhusiana na kifo imekuwaje, labda alikuwa anaumwa marehemu Nisher, alikuwa na labda na tatizo lolote. So ataendelea kutupa update mbalimbali kuhusiana na kifo hichi ambacho kimetukuta Tanzania, lakini sisi pia ambao ni wapenzi wa burudani, lakini hata wewe mtazamaji wa ST Bongo na mfuatiliaji wa Infos, tunaendelea kukupa habari kwa ujumla jinsi gani ambavyo marehemu alikuwa anaishi na watu na amefanya makubwa sana katika kiwanda hiki hapa cha burudani Tanzania. Mimi naitwa Chucks Official na hii ilikuwa ni Infos.